Group stage have beaten Al Ahly in their home grounds 2-1. Yes, and also have a big and big competitive teams in South Africa until now. So and also Mamelodi Sundowns, after winning versus Esperance Tunis, now are going to play versus Al Ahly, National Ahly, and also National Ahly after have a big winnings versus Al Hilal Omdurman from Sudan, and also have a chance to beat or to play against against Mamelodi Sundowns. And also for Pyramids that have a big striker Fiston Kalala Mayele, and also are going to play that stage after beating AS FAR Rabat aggregate 4-4. Yes, 4-3, 4-3 after winning the first match 4-1 and get and second match rose 2-0 and also have a aggregate 4-3. But also every team need to win that match in order to go to the next stage. It is either Orlando Pirates or Pyramids, Mamelodi Sundowns or National Ahly in the first leg. So the who gonna win the match of today, we will try to give out the full match highlights as you can get. So moja kwa moja kama nilivyokupa taarifa, ni michezo ambayo kila timu inataka kwenda kuonyesha ukubwa wake. Kumbukwe si mechi za michuano ya nusu fainali tu. Kumbuka kwamba ni mataifa mawili makubwa yatakwenda kutupiana karate. Kumbukwe kwa upande wa timu ya taifa ya Misri, wao wametoa timu mbili katika michuano hii ya ligi mabingwa barani Afrika. Ni wakubwa wawili wameweza kusalia ambao ni Al Ahly pamoja na klabu ya soka Pyramids. Kwa upande wa South Africa, wao wametoa timu mbili ambazo ni klabu ya soka ya Mamelodi Sundowns ambao ndio vinara ligi kuu ya nchini Afrika ya Kusini, lakini pia bila kusahau na Orlando Pirates. Lakini pia katika stori kubwa ni kwamba Mamelodi Sundowns, je, watakubali kuondoshwa katika kombe hili lingine mara baada ya kuondoshwa katika michuano ya Nedbank Cup katika mchezo ulioweza kupita? Sasa wamebakia na mashindano mawili tu, ni ligi ya nchini Afrika ya Kusini Betway Premiership, lakini pia na CAF Champions League. Lakini pia hao ndio Mamelodi Sundowns. Lakini kwa upande wa